Msafara wa wachezaji 27 wa Simba unatarajiwa kupanda ndege kesho Alhamisi alfajiri kwenda nchini Guinea kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa, huku wakimuacha kiungo wao mshambuliaji raia wa Ghana Augustine Okrah. Simba inatarajiwa kuvaana dhidi ya Horoya AC ya nchini huko, mchezo utakaopigwa Jumapili saa 1 kamili jioni kwenye uwanja wa General Lansana Conte huko Guinea, ambao unaingiza watazamaji 30,000. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kuwa msafara huo unatarajiwa kusafiri kwa shirika la ndege la Ethiopia. Ali amesema kuwa katika msafara huo utakuwa na baadhi ya viongozi zaidi ya watano tayari kwa ajili ya mchezo huo, huku wakimuacha mchezaji mmoja pekee ambaye ni Augustine Okrah alipata majeraha katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani uliochezwa juzi Jumapili uwanja wa Mkapa. Aliongeza kuwa katika msafara huo wataondoka na mahitaji muhimu ya binadamu kama vile vyakula, mafuta ya kula na maji ya kunywa watakayotumia wachezaji pekee. Tuna uzoefu mkubwa wa michuano hii mikubwa ya kimataifa, hivyo tahadhari muhimu sana kwetu. Hivyo ni lazima tuondoke na baadhi ya mahitaji muhimu kwa hofu, ikiwemo chakula, mafuta ya kula na maji ya kunywa. Na msafara wetu utaondoka alfajiri ya Alhamisi ukiwa na wachezaji 27 huku tukimwacha mchezaji mmoja pekee ambaye ni Okrah mwenye majeraha. Hadi kufikia jana alikuwa akilalamika maumivu, lakini akina Baleke Jiani na Sako wapo fiti 100% kwa ajili ya mchezo huo ambao walikuwa katika mazoezi ya asubuhi na jioni, amesema Ali. Miongoni mwa wanaotarajiwa kuwa katika msafara huo wa kikosi cha Simba ni pamoja na Saido Ntibanzokiza, Clatous Chama, Aishi Manula, Joash Onyango, John Bocco, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Sadio Kanoute, Beno Kakolanya.